Yaani nyasi anakula kabisa.
Wacha endelee kula nyasi. Leo sina huruma. Leo sina huruma, wacha kwanza akafanya kula adhabu yake kidogo, na leo ndamwacha kuendelea kula nyasi, labda ile siku nafikiria mara mbili. Ndio taongea mambo yake, lakini kwa leo wacha ng'ang'ane hivyo hivyo.
Anakula vizuri, naona anakula vizuri sana. Ah, wacha bana.
Wewe niache wewe.
Wacha bro. Kai, shika shika.
Alikuwa na mzungu.
Aya, aya bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Wewe hebu
Bro, wacha, bro, wacha. Ngoja bro. Ah ah, no bro, that's not the case.
huyu ni nani?
Sisi tulikuwa tumeachana.
Tuongee kwa uzuri bro.
Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka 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 toka.
Si ulikuwa umeoa mzungu?
Bro, nitoke kwangu.
Toka nje, toka nje.
Nitoke kwangu.
Hapa
Wewe ni nani
Ngoja kwanza.
ni kwako.
hapa? Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako bro.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako.
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
Where did you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Hello, by the way, leo sina story mingi sana kwanza kupiga introduction or sijui nini nini because daktari jamani, daktari umefanyiwa kitu kibaya na umesema utonyamaza.
Unajua nilikwambia ndio nifanye kitu na kwanga nimepatia kijana onyo kwanza. Ndio nikifanya kitu aseme oh, daktari alifanya kitu kibaya. Unajua mimi ni mtu mzee na miaka ambayo nimekaa hapa duniani hata hii haijafika kwota. Na ukiona kijana kama huyu anapiga daktari mpaka anamtupa kwa maji, lazima niweze kumfunza adabu kidogo. Unaona, hata mzazi kama hata nyinyi, kuna baadhi ya wenye hapa nyinyi ni wazazi. Wakati mtoto amekosa lazima umpatie adhabu.
Mfanyie daktari, mfanyie juu hata pesa zote nilikwambia nitakupea kiwango yote ya pesa anayohitaji. Lazima ukijana ashika adabu. Daktari, ukijana ashika adabu. Pesa yote nitakupea unayohitaji. Na nilikwambia ni kijana wa kiburi. Sasa umejionea. Yaani nitakulipa pesa kiasi chochote unachokitaka, lakini lazima huyu mjamaa mfanye kitu. Yes.
Sasa tunavyozungumza hivi, nimemtuma sehemu fulani na anafanya makamuzi ya kwake kule. Adhabu yake ndiyo imeanza. Hiyo ni kidogo tu, nataka kumuonyesha kidogo kidogo, demo anaendelea kufanya mambo yake, demo adhabu yake inaendelea kupanda. Kwa hivyo yuko sehemu inaweza nikawapeleka, mkaenda mkajiona nyinyi wenyewe.
So mazee, mimi unajua kuna sio kila kitu napenda kwa kamera because huyu jamaa na kiburi. Mimi by the I decided to do everything ku make sure kama nimerekodi kila kitu just because wale watu ambao wana mambo ya umbwede na ushebedu waweza kupata adhabu yao. Daktari, kwani ulikuwa serious?
Unajua mimi ni mtu mzima na ukiona kijana anacheza na umri wangu, lazima niweze kumfunza kidogo ajue mimi ni nani. Ndio siku ingine ajifunze kuheshimu wazee, ajifunze kuheshimu wazee namna hiyo. Sasa nafikiri kwamba umejionea.
Cameraman anaweza mulika huko akila nyasi kabisa akirukaruka kule kama ng'ombe. Wa. Yeah. Kazi ndio hiyo sasa. Wa, yaani daktari ulikuwa serious hivi? Yaani daktari ulimwamua kumfanyia hivi?
Lazima ashike adabu kidogo.
Huyu kijana ashika adabu, afanywe. Huyu kijana ashika adabu. Huyu kijana ako na kiburi sana.
Daktari unaweza songa hivi karibu.
Pe adabu kabisa. Pe huyu adabu.
Yaani daktari ulikuwa serious hivi? Oh, hauna huruma kabisa.
Sasa utahurumia mtu wa kiburi kama huyu? Huyu akule nyasi yote, akule hata akufia hapa. Siwezi nikamhurumia mtu kama huyu. Tafuna hiyo nyasi, utaitafuna wewe. Unataka kucheza hapa na watu. Nilikwambia after 2 months I show you. Nitakuonyesha. Alafu nataka kucheza cheza hapa. Akona kiburi mpaka hata nampiga daktari huyu. Hiyo kiburi yake itakuisha. Na nilikwambia, nilikuonya. Nilikuonya kule hiyo nyasi. Nataka kucheza hapa. Nilimuonya acha kule nyasi. Nilimuonya kabisa. Unataka kucheza hapa. Kule hiyo nyasi.
Alifikiri daktari hayuko.
Yeye anafikiri daktari wa michezo. Akaenda kiburi yake ananiletea huko mpaka akaletea daktari kiburi. Atanapiga daktari huyu. Wacha kule nyasi huyu.
Mimi nafikia vizuri akifanya mee kama. Yaani nyasi anakula kabisa.
Wacha endelee kula nyasi. Leo sina huruma.
Leo sina huruma, wacha kwanza akafanya kula adhabu yake kidogo, na leo ndamwacha kuendelea kula nyasi, labda ile siku ndafikiria mara mbili. Ndio taongea mambo yake, lakini kwa leo wacha ng'ang'ane hivyo hivyo.
Anakula vizuri, naona anakula vizuri sana. Yaani kazi inaenda vizuri. Naona daktari yuko very serious sana.
Huyu alikuwa na mchezo huyu. Huyu alikuwa na kiburi. Huyu hata hakuna nyasi, hakuna mtu anaweza muhurumia.
Yaani una huruma kabisa daktari.
Daktari usimhurumie huyu mtu, usimhurumie. Usije ukahurumia huyu mtu, ni mtu wako na kiburi sana. Anachukua bibi za watu hapa. Kula nyasi wewe. Atakula nyasi huyu. Nataka kucheza hapa. Nilikwambia nitakuonyesha.
So unataka kule nyasi kabisa mpaka atosheke.
Wacha kule nyasi mpaka asibe, ashibe hiyo nyasi. Ndio yeye alikuwa anasema kuna chenye tutafanya. Alikuwa anasema kuna chenye tunaweza mfanyia. Kapiga daktari akasema kuna chenye kinaweza fanyika. Kila kitu anafanya kwa kiburi. Sasa uko wapi?
Na anafanya vizuri, mehe vizuri.
Sasa yako wapi? Uko wapi? Uko wapi? Kula hiyo nyasi, mimi siwezi nikakuhurumia.
Daktari unasemaje kuhusu hiyo?
Leo sio vile naweza fanya, lakini leo ndamwacha ate kule hivyo hivyo, akule mcha usiku mzima. Alafu ndafikiria mambo yake labda kesho au kesho kutwa.
We, daktari naona anafanya vizuri, anakula nyasi vizuri kabisa.
Wacha akule.
Akule nyingi kabisa.
Akule huyu.
Hauna huruma bro.
Sasa nihurumie mtu kama huyu? Ata anachukua ati joy ati bibi yake. Wewe uko na bibi unakuja kujiweka kule nyasi. Nilikwambia after 2 months you see the fire. You are facing it.
Lakini naona hata 2 months haijafika kama uliamua kumteza hivyo.
Sasa huyu kijana kiburi yake imezidi, hata 2 months haiwezi kafika kama ukimwachilia. Kiburi yake imezidi huyu. Wacha kule nyasi.
So daktari unasemaje?
Wacha endelee kula nyasi leo mchana mzima, kule usiku mzima, alafu kesho ama kesho kutwa tutaangalia mambo yake.
So unafurahi kabisa kila nyasi kabisa. Wewe kula nyasi bana, msamaha hatuna kabisa. Tumwache endelee kula au?
Tumwache hata alala hapa. Sisi hata tuendange, tumwache hapa, acha tutakuja kesho huyu.
Daktari, kamera unaweza mulika hapa kidogo. Naona anakula nyasi vizuri kabisa.
Huyu tumwache akihangaika, hata kama ni kurudi tutarudi kesho. Kule nyasi siku mzima huyu. Akule abaki hapo.
We Rashid, sasa nikuulize, ngoja tuongee kama daktari ako pale. Sasa brother, hauna huruma kabisa?
Sasa utahurumiaje Lamo? Utahurumiaje mtu kama huyu? Utahurumiaje mtu mwenye kwanza amechukua bibi, kitu ya pili ako na kiburi, kitu ya tatu yani ni mtu mwenye haambiliki akasikia.
So nasema daktari anafanya kazi nyingine classic sana.
Wacha huyu daktari nimeshamwamini bro. Huyu daktari ndio daktari kabisa. Namwaminia huyu daktari, namwaminia. Si mtu wa kujitupa bro. Huyu kijana alisema hakuna chenye anaweza fanywa. Na mimi nilikwambia nitakuja kumuonyesha. Atakuja kuona kilichomtoa kangamanya. Sasa ndio huyu anajionea. Wacha kule hiyo nyasi.
Hebu turudi kwanza tuone vizuri vile anavyokula nyasi. Nafurahi sana vile kazi yake iko very classic mazee. The work is very interesting. I love the way anafanya makamzi. Daktari, unasemaje sasa?
Mimi nafikiria sasa nahitaji kwenda sehemu. Wacha nimwachilie endelee kula kula adabu kidogo. Kuna sehemu nakimbia kidogo, kuna kazi nahitaji kufanya. Kwa hivyo mkiona simu, najua sehemu hayupo. Mkiona mnanihitaji nikuje ni amesharekebika, nitakuja namtengeneza, mna tatizo.
Okay. So Rashid, sasa tumwache hapa afanye makamzi yake, sisi tuendelee kufanya kazi yetu.
Wacha tumwache hapa, hata alala hapo, tutamtoa huko kesho.
Tumwache afanye makamzi yake pale.
Wacha afanye huko, ataona cha mtema kuni, wacha kule nyasi mpaka kesho. Hakuna kumhurumia huyu. Siwezi nikamhurumia hata kidogo. Yeah.
Yaani kaka umeamua kabisa makamzi yafanywe hivyo hivyo.
Lazima yafanywe. Lazima ajionee.
Lakini pia ana kiburi sana huyu jamaa.
Ako na kiburi sana, hata mpiga mganga bwana. Anapiga daktari. Kwani huyu mjamaa ako na nguvu ya aina gani? Wacha kule nyasi bwana. Yeah.
Okay. So daktari amesema kuna sehemu ambayo anakimbia na mimi mwenyewe sina muda mwingi sana wa kupiga story because unajua pia ni vizuri tunafanya kazi ambayo at least mtu akiona anaridhika zaidi, si ni kweli?
Safi kabisa. Hata mimi nimeshapenda huyu daktari. In case of anything nitakuwa na mcontact na contact, unakuja unamuita, anafanya mambo.
Anafanya makamzi.
Ah, lazima afanye makamzi, bro.
Sio?
Ah, kitu kama hiyo.
At least naona uko na furaha zaidi because Because unajua kila kitu kitakuwa fresh baridi.
Ah, nimefurahia. Huu ni fresh baridi huyu, kuna umbwedede huyu kijana.
Ana umbwedede kabisa.
Ako na umbwedede huyu bana.
Mambo si yelele.
Ah, mambo si yelele hapo, acha kule nyasi. Ah.
Acha kule nyasi kabisa, cha muhimu zaidi ashibe. Mambo iwe live kabisa. Ama ni aje?
Ni safi. Leo niko na furaha, bro. Lazima ukijana nimuonyeshe na nilimwambia nitamuonyesha.
Na the funny thing, eish, mambo yani mambo si mambo. The thing is maze, acha tuachie daktari tuone kama itakuwaje because unajua pia ni vizuri tuachie daktari afanye makamzi yake. Daktari, we are very happy by the way, kazi umefanya ni interesting sana na tuzidi kukusupport na asante kwa kila kitu na si unaona sasa daktari, mambo sio yele. Sasa daktari, nimefurahi sana. By the way, nimefanya kitu kingine interesting sana. So for now, wacha tumwache akule nyasi. Umesema akule nyasi kabisa?
Acha kwanza pata adabu yake.
Anakurusha kwa maji kama nani?
Hiyo ndio swali, hiyo ndio swali sasa.
Kama nani? Okay. Anyway, for now, let me say bye bye till next time. By then, nyuma ya kamera mtu mbali kabisa, nizungumzia mtu mbali ni Travi Kabuk maze. Fika kwenye Instagram, Twitter, TikTok ando zake zote, subscribe, mfollow angalau apande juu zaidi. For now, bye bye till next time. Rashid, tutashirikiana maze, tufanye kazi nyingine interesting sana. Daktari, nimefurahi sana kwa kazi yako. Tumwache afanye makamuzi kabisa, mambo iwe yelele kabisa. Bye. Watu wasicheze.